Nchapa gizani, utamu haupimwi mizani, likipanda ruhani, mtu sawe majirani, mara kuji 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 gigi gigi gigi.
Tena na
Hello, hello, our people, good people. Here we are, your favorite girls, Chobis Twins. Tazama Maks Media, usisahau kusubscribe.
E bwana, mambo ya lenchi, umeyasikia mambo ya lenchi?
Nimeyasikia.
Unazungumziaje lenchi namba 1 ya Juma Lokole, mtangazaji wa Wasafi FM?
Acha kwanza mimi nicheke. Hivi Range unafikiri mchezo au nini wewe? Eh? Range unafikiri mchezo?
Hebu sema range.
Range hivyo hivyo range. Unafikiri mchezo? Eh?
Eh?
Range sio mchezo wewe. Walionunua range sio Juma Lokole. Ni walionunua range wenye pesa zao. Juma Lokole ana pesa gani mpaka anunue range unavyofikiria labda wewe?
Anasema Juma Lokole bwana, ile lenchi alikuwa analipa kidogo kidogo hadi ikafika milioni 85.
Wewe range ile ya mchongo ile wewe, range ya mchongo ile. Eh? Ya kwapi kina Kajala na Harmonize? Walikuwa wanasema oh, Kajala 1, si Kajala 2, si nini?
Kajala 1 na 2 zote ni range.
Leo useme wewe bwana wewe. Sasa hivi kuna range za mchongo. Umeelewa? Mtu unaenda kuchukua hela yako kule, unaenda kuweka, unaenda kukodisha, unaandika pale Kajala 1 au Lokole 1. Umeelewa?
Au unaweza kawa na plate number ya kwako tu.
Unaweka. Umeelewa? Hiyo ni mchongo ndugu yangu. Kiki za mjini hapa mjini. Lokole atoe wapi hela bwana wewe?
Okay.
Wasanii wangapi ambao wamepita wenye sasa hivi wenye pesa zao, afu Lokole unaambia jua juzi tu afu unaambia ana hela?
Alafu kazi yake hiyo ni kutangaza, utangazaji.
Eti ele range atoe wapi? Amekuwa yeye? Eh? Kwa range na amekuwa kwa na range amekuwa yeye?
Unahisi hiki kitu ambacho kinawafanya watu kuwapagaisha kwamba mtu ana lenchi, kwani lenchi ni bei gani? Huyo kwa unavyoona lenchi ni bei gani hadi unapingana na kauli ya
Hivi ngoja nikuulize swali. Alisema yeye range amenunua shilingi ngapi?
milioni 85?
Wewe unavyoona range inanunuliwa milioni 85.
Sijajua, labda wataalamu ndio maana tutaka tuwaulize, kwa sababu mimi nilivyosikia kwamba lenchi inauzwa milioni kuna 90, 80.
Labda hiyo range ya kuchora ndo milioni 85 range ya kuchora labda, lakini range kama range haiuzwi hivyo. Yule pale kiki babu, unaelewa?
Okay.
Analipi ya kununua range yule, ana hela gani labda kwa mfano unavyoona wewe? Eh? Ana hela zipi hizo? Kina Harmonize na ndio maana nakuuliza swali, kina Harmonize na Kajala wako wapi? Kajala 1 na 2 ziko wapi? Kajala 1 na 2 ziko wapi?
Si zipo kwa Harmonize.
Ziko wapi?
Nyingine anasema ipo imebaki kwa Kajala mwenyewe.
Kwa nini Kajala asiondoke naye? Eh? Kwa nini Kajala asiondoke naye?
Sasa si ndo jamaa kaamua kuna nini, kwa vile ushamwacha huwezi kuondoka na gari kama Range. Huwezi kuondoka nayo hiyo.
Nani kasema? Nani kasema kwamba eti labda hiyo nani Kajala kaondoka na range au nanili nani ule Harmonize na range? Nani kasema?
Na hazionekani sasa hivi.
Ziko wapi?
Hazionekani.
Za mchongo zile baba mjini hapa.
Kwa zisharudi kwa mwenye nayo.
Oho, zitafute. Zitafute kama utazipata mtandaoni.
Unahisi ukitaka kuwazima au ukienda kwa mtu ili aweze kukucholea, bwana hebu nichole jina langu bwana hapo, plate number ya kwangu, alafu nitambe nayo mjini.
Hayo mambo yapo na tunayaona hayo mambo yapo. Eh? Unaenda kucholewa na nili jina lako unaandika kama Lokole 1 Lokole au Lokole, umeelewa? Mtu anabandika pale kama alivyoandika Lokole hapo, inabandikwa anaonekana ni ya Lokole, lakini ile pale ile gari zile pale zinakodishwa, umeelewa?
Kama ilivyoenda Lokole.
Nakodishwa, baada ya muda unaenda kurudia. Kama unataka unazitaka una renew mkataba, unaendelea kukaa nayo.
Kumbe anapeana mkataba kabisa.
Ikiharibika ya kwa oho, yani unaenda pale mjini hapa babu, usimuone kila mtu anayetembelea gari la kwake ukafikiri ni la kwake.
Mjini hapa. Mwingine ya mkopo.
Oho, wengine wanadaiwa kwa walali watu. Watu hawalali wanadaiwa mikopo huko, watu hawalali wanalala chooni. Umeelewa? Usione usimeze magari ya watu mate. Umeelewa?
Kila mtu ana siri yake.
Ndio nishakwambia hivi. Lokole ile sio gari lake. Lokole ile gari ya mchongo. Kaenda kule kakodisha, kapewa plate number ya Lokole, Lokole pale basi.
Watu wana doubt kwamba Juma Lokole hawezi kununua lenchi, hawezi kununua lenchi.
Ana hela ipi? Eh? Ana hela ipi ya kununua range yule?
Ana hela ipi? Wewe unavyoona.
Kashawekeza labda.
Kaekeza wapi?
Haiwezekani.
Hakuna kitu kama hicho bwana.
Na pia anasema na familia inamtegemea, ana watoto kadhaa ambao wapo ndani ya familia na nje ya familia.
Aya, sasa hiyo Range ataitoa wapi? Kama watoto wanamtegemea hiyo Range anaitoa. Hivi jina lenyewe unajua kutamka?
Aliulizwa Aristotle alisema Range. Ni kwamba ni gari ambalo ni la thamani kubwa sana ukiwa kibongobongo ambalo wanatumia wasanii.
Ya, ni gari kubwa, ni gari kubwa, ni gari kubwa. Anaweza kutumia labda gari hiyo kama labda Diamond Platnumz anaweza kutumia hilo gari. Unaelewa? Kina Zari wanaweza kutumia magari kama hayo, unaelewa?
Okay.
Na watu wengine wakubwa wakubwa. Lokole analipi? Wewe mtangazaji wewe, yule pale anunue gari atoe wapi hela na wapi?
Na Mbeya yule anapata matangazo ya Easter.
Yule atoe wapi yule wewe? Kama nanili Mwijaku wenyewe alichukua, si niliona clip moja anatembea, alienda akabusu gari akasema lini mimi nitakuwa na gari kama hii mimi, au mpaka naingia siku ya kaburi. Yeye Lokole atoe wapi?
Alitoa miezi 6 kwamba nitamiliki ile gari Mwijaku.
Atoe wapi bwana? Hawezi bwana, watoe kwa lipi? Kwa ule unanili, unini ule uchawa. Uchawa ndo anunue gari?
Haiwezekani kununua gari.
Hawezi kununua gari.
Au Baba Levo hawezi kununua gari kama hilo.
Hawezi bwana wewe, hamna kitu kama hicho. Hamna kitu kama hicho. Hizo ni kiki tu za mtandaoni hapa.
Anatafuta kiki Juma Lokole. Aendelee kuzungumzwa.
Anatafuta kiki naye aonekane, naye aonekane, naye aonekane ana range, anaye aonekane kama zile za Kajalawani.
Kajala 1 na 2.
Na Kajala tu naye aonekane, naye aonekane.
Kajala 1 na 2 zote ni range. Unasikia ile nyimbo ile ya Harmonize anakuambia Kajala 1 na 2 zote ni range.
Nasi usitaki kunichekesha kwa sababu kwanza
Huyu ndio mwanamke wa kwanza kitanzania kibongobongo kuhongwa range mbili, kuhongwa range mbili.
wewe zile hakuongwa, zile ilikuwa za mkodisho. Umeelewa? Ndio maana hata kama mfano baki ichubuka kidogo tu anawaza, Kwa sababu gari za watu.
Yeah. Lazima utembee nazo kiustaarabu.
Lazima utembee nayo kistaarabu kwa sababu kitu cha mtu mavi. Umeelewa? Cha mtu mavi bwana.
Okay.
Kwa hiyo hata na yeye nanili Lokole wasije akajitamba sana akasema eti sijui kaja, sijui ni nini gari, sijui range, sijui range. Hizo za mchongo tunajua mjini, sisi tunajua hapa mjini hapa, watu wa mjini tunashajua, tunajua.
Mjini mambo pesa yako tu.
Mimi mwenyewe nikiamua kutembelea range hata leo nikiamua kutembelea natembelea tu. Unasikia? Pesa yangu tu.
Okay.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Kwa nini wasanii na watu maarufu wanafanya vitu kama hivi, wana fake life?
Kiki. Kiki, bila kiki mjini hapa utoboi. Unaelewa? Bila kiki hapa mjini utoboi.
Wanatafuta kiki ili wazungumzwe.
Wanatafuta kiki ili waonekane na wenyewe, labda mtu hajazungumziwa mwaka mzima au miaka miwili, anatafuta kiki na yeye aonekane, mbona na mimi acha nizungumziwe. Mtu anaenda kuchukua hata, mtu anaweza kupiga picha mbele huko au mpiga naye karibu. Kwani unafikiri wanayepiga picha kwenye magari mazuri mazuri ni ya kwao wote? Hiyo hamna.
Asilimia kubwa wasanii wanakuwa na tabia hiyo tofauti na watu tofauti tofauti. Lakini kwa upande wa watangazaji kama Juma Lokole, hiki kiliwashangaza sana watu wengi. Huenda wakaamini kwamba huenda kweli amenunua. Lakini unavyosema kwamba huenda ni ya mchongo.
Babu nakwambia hivi, hiyo ni ya mchongo. Kama ni ya kwake na hapa Mungu wangu mimi na hapa leo hapa nimekaa hapa hivi. Hiyo kama ni ya kwake hiyo. Tuko hapa nakupa miezi miwili. Tupo hapa miezi miwili nakupa.
Miezi miwili ikiendelea kuonekana.
Ikiendelea kuonekana labda akaenda kurenew mkataba.
Kumbe unaweza karenew mkataba. Bwana bwana, tuendelee kuonekana.
Unarenew kama ni miezi miwili tuendelee kuonekana babu. Wanaenda kubadilisha na pewa nyingine. Kiona kina ni choka choka naenda kupewa nyingine.
Oh. Au unaweza kapewa ile ambaye ni Juma Lokole, Lokole 1 ni nyeusi. Anaweza kapewa nyeupe akasema zote ni range.
Zote, si yale yale, ni yale yale tu kama ya Kajala.
1 na 2 Lokole zote ni range. Ya Kajala na Harmonize.
Ziko wapi sasa? Umeona ziko wapi?
Imekuwa siri yao.
Basi ndo hivyo. Na yule pale aliye huyu Lokole kaiweka plate number ile pale Lokole, lakini siri yake mwenyewe.
Au unataka ili uamini kwamba Lokole ile ni ya kwake ile lenchi, angesema kwamba amepewa msaada na Diamond Platnumz bosi wake.
Hapo sawa ningeamini, lakini yeye kama yeye aseme ananunua pesa, anatoa wapi hela yule? Mtangazaji tu anatoa wapi hela yule?
Hela yote hiyo.
Iko wapi wewe, wewe, wewe bwana wewe?
Na una familia. Na hii ni Januari. Na Januari anasomesha.
Mimi hapo hapana. Mimi hapo hamna.
Kwa maana hiyo hana watoto ambao wanaenda shule.
Yule pale hana ile hizo kiki babu.
Adai kodi.
Hizo kiki. Tena wasanii kibao hamjajenga, kudadadeki hawajajenga. Afu leo uniambie range inatoka wapi milioni 80 mchezo?
Hajaenda hotelini.
Hizo kiki watabaki tu kuzunguka hapa mtaani tukiwaona sawa, lakini useme eti ni ya kwake, hiyo hapana.
Mambo yanakuwa ni mazito na jiji la Dar es Salaam asilimia kubwa lina watu ambao wa aina tofauti tofauti na asilimia kubwa wanatumia sana kiki. Unahisi ni kwa nini?
Wanatumia kwa kiki, kwa tumia kiki kwa sababu ili wajulikane.
Okay.
Unafikiri bila kiki hapa mjini unatoboa?
Huwezi kutoboa.
Huwezi kutoboa. Bila kiki hapa mjini huwezi kutoboa. Ndio maana watu mara huyu kafa, mara huyu kafanya nini, mara si kaimba mziki nimekufa, mara si hivi, mara hivi. Unajua watu mjini hapa wanaishi kwa ajili ya kiki ili waweze kufahamika.
Ili waweze kufahamika. Bila connection huwezi kuishi town.
Bila connection hamna kitu.
Pati chochote.
Upate chochote hapa utabaki kupiga nzi mtaani tu hapa.